Nidhamu binafsi ni kitu cha msingi sana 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 katika kufikia mafanikio ya aina yoyote, na kama unakuwa hauna nidhamu binafsi ni changamoto sana kwako wewe kuweza kufikia mafanikio yoyote ambayo yale unayahitaji, kwa sababu bila kuwa na nidhamu binafsi inakuwa ni shida wewe kuwa on time, itakuwa ni shida wewe kuplan vitu vikaenda, na itakuwa ni shida wewe kusimamia vile vitu ambavyo tayari umekuwa ukivitarget katika mipango yako. Na kwa leo nataka nikupe tafsiri muhimu sana ya nini maana ya nidhamu binafsi, yani self discipline. Hii ni tafsiri ambayo ni muhimu sana na ni nzuri sana, na utaweza kujua sasa kumbe nini maana ya nidhamu binafsi ambayo wewe unaweza kujipa. Maana ya self discipline kwamba is the ability to make yourself do what you should do whether you feel it or not. Hii ina maana kabisa kwamba nidhamu binafsi ni uwezo wako wewe wa kufanya wewe mwenyewe binafsi kitu ambacho unatakiwa kukifanya bila kujali unajisikia kufanya au haujisikii kufanya, regardless whether you feel it or not. Kwa hiyo unajisikia kufanya au haujisikii kufanya, unachotakiwa kujua ni kwamba unatakiwa kufanya kile kitu ambacho unatakiwa kufanya. Sijui kama umenielewa hapo. Na hivyo basi self discipline ndio kitu muhimu sana, kwa sababu kama ulitakiwa kuwa kwenye kikao ndani ya masaa 2, haijalishi unajisikia kufanya kile kikao au haujisikii, unatakiwa kuwepo maeneo yale. Na kama umejiwekea self discipline katika saving kwamba kwa wiki natakiwa ni save shilingi 20,000, bila kujali umejisikia kufanya au haujajisikia kufanya, unatakiwa kufanya hicho kitu. Hivyo mtu mmoja alisema kabisa kwamba malengo ni adhabu. Kama haujaamua kujipa adhabu, si vyepesi ukawa na self discipline. Kwa hiyo self discipline ni msingi mkubwa na ni kitu muhimu sana cha wewe kuweza kufikia mafanikio yako, kwa sababu unatakiwa kufanya kile kitu unachotakiwa kufanya bila kujali unajisikia au haujisikii.